Karibu. Ingia mpaka ndani. Hey, karibu. Karibu sana.
Asante, habari za hapa?
Sasa hapa ni nzuri dadangu.
Sasa kaka, samahani, mimi ni mtumishi wa serikali, napita nyumba hadi nyumba, nakuja kuhesabu sensa ya watu na makazi.
Sawa. Na mtumishi wa serikali.
Ndiyo.
Unataka kuniambia kwamba wewe ndo unapita pita unahesabu watu eti?
Ndiyo.
Ah, okay poa. Kwa hiyo sijajua umeanza lini hii ratiba, maana mimi nilikuwa sijasikia hata nani tangazo lolote, ni kama vile umenikurupua yani, sijaelewa.
Tuna kama wiki moja hivi na yenyewe imetokea kama emergency. Kwa hiyo kama kuna watu wengine huko nyuma unaweza ukaniitia.
Sasa dada yangu, kiukweli mimi hapa nilipo
Ndiyo.
naishi peke yangu, maka hakuna mtu yeyote ambaye yupo hapa mwingine tofauti na mimi. Labda unaweza ukaniandika hata mimi, inakuwa na haina hata shida. Sio kwamba nimekuogopea kusema kwamba labda watu wako nyuma, hamna. Mimi ndio naishi hapa, sina mtu mwingine zaidi ya mimi mwenyewe. Sijapo na unapangaza, sijui unaniandika mimi au ndo unafanyaje hapo sasa?
Upo mwenyewe kweli hapa?
Kweli mimi hapa niko mwenyewe, sina mtu mwingine zaidi yangu.
Haya, hata wewe unatosha, naweza nikakuandika kwenye daftari langu.
Ila samahani,
Bila samahani.
mbona kuna na daftari dogo kama la mtoto wa darasa la kwanza vipi? Wewe sio mtumishi wa serikali. Maana mimi ambao nimezoea huwa nakuja na madaftari makubwa hivi. Sasa wewe nakuona kama vile umetoa daftari la mtoto wa darasa la kwanza hivi. Sijaelewa hapo.
Ni swala la kawaida. Tunafanya hivi kwa sababu kuna watu wengine wakikuona na daftari kubwa huwa wanakimbia makazi yao hivyo kwa kuogopa kuhesabiwa. Kwa hiyo hili ni swala la kawaida.
Okay, poa, mimi nimekuelewa. Ila samahani, kuna jambo nataka nikuulize, isipokuwa sawa wewe ni mtumishi wa serikali, ila kuna jambo nataka nikuulize kama sawa sawa, sijui na ila utanisamehe. Mimi bwana, jambo langu
Jambo gani hilo? Unaweza kuniambia tu, haina shida.
kweli dada yangu, ila utanisamehe. Maana hii ni nje na hii jambo nataka kukuelezea ni nje ya na kazi ambayo imekuleta. Ila kama nitakuwa nimefanya vibaya utanisamehe. Ila ni jambo zuri kama likipendeza kwako. Kiukweli mimi nimekuja hapa ukakaa, kwa hiyo huu muda uliotumia kukaa, kiukweli mimi nimetokea kukuelewa sana tena sana.
Sawa, umenielewa kivipi? Labda naomba unielezee tu, umenielewa kivipi?
Kiukweli labda nikuweke wazi, kiukweli mimi nimetokea kukupenda. Tena nimetokea kukupenda kweli, sio kwamba nakutania. Serious. Sijui hilo jambo nalichukuliaje.
Sasa mbona hili jambo unalonielezea lipo nje na kazi yangu? Yaani kilichonileta ni tofauti na hicho unachoniambia sasa hivi.
Sasa dada yangu, kuna tu hilo ni jambo la kawaida. Hebu angalia huu mjumba wote, naishi mimi peke yangu hapa. Eh? Sina mtu yeyote. Na wewe bahati nzuri umekuja peke yako. Na tu tunayamaliza sisi wenyewe wawili. Wala haina shida yoyote. Eh? Jambo la kawaida tu dada. Nisikilize basi unielewe. Mimi najua sawa kama aliko nje ya kazi yako, ila naomba unielewe basi.
Sawa, haina shida. Japo hili jambo umeniambia liko nje na kazi yangu, Lakini sawa, haina shida, nimekuelewa.
Kwa sawa, kama utakuwa umenielewa kwa jambo nililokuambia haina shida. Kwa hiyo vipi, tunaweza tuka
Okay, sawa. Lakini una hakika humu ndani unakaa peke yako?
Naishi peke yangu dada yangu, wala usiwaze.
Okay, sawa.
Ila unajua mambo wewe mtoto wewe.
Usiniambie.
Kweli kabisa serious.
Unanidanganya.
Yaani mimi nilikuwa sitegemei kama una mambo kama haya. Kwa jinsi mimi nilivyokuwa nakuona. Ah, nilikuwa sidhani sasa.
Sijali, mwenyewe nimefurahi.
Eti kweli.
Nimependa sana. Kweli.
Ila nimefurahia.
Sijali. Nimefurahi pia.
Okay, poa, mimi nashukuru.
Kwa ni mara yangu ya kwanza kukutana na wewe. Umenifurahisha hivi. Naahidi kukupenda daima.
Mimi like ningekuwa najua nyumbani kwenu angalau ningekuja nikakutolea mahali nikakuwa mazima kabisa.
Unajua mimi nipo serious na kazi hapo. Kwa leo nimekuja kikazi, kwa hiyo siwezi kuchanganya mapenzi na kazi. Kuwa mvumilivu kidogo.
Eti sasa nitakutoa wapi tena?
Ndio. Tutawasiliana tu.
Okay, poa, mimi nitafurahi.
Sawa.
Kiukweli nimefurahia sana. Eti.
Nimefurahi pia.
Kabisa.
Alafu mbona una mazingira mazuri, nyumba nzuri, kubwa, alafu naishi mwenyewe. Kweli una mwanamke?
Bado sijaita mwanamke, ndio bado niko kwenye mipango ya kuleta mwanamke.
Kweli?
Ngoja nikuletee.
Hamna, nauliza tu.
Uko nauliza. Okay, poa.
Mbona mazingira yako yamenishawishi? Oh, kama nimeanza kuyapenda vile.
Unaweza kuyapenda?
Mazingira mazuri, alafu naishi mwenyewe kweli.
Sasa ndio hivyo nakwambia, alafu unaniambia eti siku kwanza wewe huwezi kuchanganya kazi na mapenzi.
Kweli umeanza kunishawishi.
Fanya iwe kweli sasa.
Sawa, tuendelee kuwasiliana. Basi mimi nimeenjoy, itabidi niende sasa.
Eti. Okay, poa, nadhani tutaonana, itakuwa siku nyingine.
Sawa.
Poa. Hebu kaa kwanza nikuulize. Kuna kitu. Ila kuna kitu mimi nimesahau kuuliza.
Kitu gani hapo?
Tumezungumza mengi. Kitu kimoja ambacho sijakuuliza, ila sijakuuliza kwamba wewe unaitwa nani jina lako, angalau tukafahamia, ndio mara yetu ya kwanza.
Jina langu mimi naitwa Husna.
Eh?
Naitwa Husna.
Unaitwa Husna? Wewe. Unataka kuniambia kwamba wewe ni Husna sio Mdonole?
Mimi ni Husna. Mdonole tena? Mdonole ni nani tena?
Hamna tu, unajua mtu huwa nakaa tunaangalia movie mara kwa mara, nikawa nimekariri jina la kwenye movie moja hivi, ilikuwa ni ya Kihindi hivi, nikawa nimelikariri. Sasa ndio nimeshtukia nimeshalitamka hilo jina la Mdonole.
Oh.
Kwa hiyo ndio hivyo. Ndio maana nilikuwa nimeshangaa. Unajua ukiangalia movie mara kwa mara hivi na zingine majina mengine wanayotaja hao wasanii inakuwa inachanganya na utata fulani.
Eh. Sawa.
Okay, poa, unaweza ukawa. Ha? Sina huyu, mbona yeye anajiita Husna? Yule anajiita Husna. Ndio nole yule. Sasa aliniambia kwamba anaitwa Husna. Mbona na huyu mtumishi wa serikali Sema naitwa Husna. Ah, ila sio mbaya huyu, si hata vile majina inafanana na yeye atakuwa huenda ni Husna jina lake.